Hakusema kwamba mlete Sara hapa. Alisema Sara yuko hapa. Akasema Sara yuko hapa. Yaani Ibrahimu sio anataka kwenda kuchukua Sara. Wakasema mnamo majira kama haya mwakani atakupakata mwana. Sara alikuwa mlangoni na kutoka alikuwa mlangoni, ndani mlangoni, akacheka. Sara akacheka. Malaika wakishangaa. Biblia inasema malaika wakishangaa. Wakasema, mbona umecheka? Sara, mbona umecheka? Kumbuka hayuko hapa, yuko pale pembeni ya mlango. Sara, mbona umecheka? Sara akasema sikucheka. Sara akasema sikucheka. Hapa nakueleza tabia ya mpendwa huyu Sara. Sara ni mpendwa na wewe ni mpendwa. Nataka uone jinsi ambavyo hampishani sana. Ni Mungu ameona Sara amecheka. Akasema, Sara, mbona umecheka? Sara akasema sikucheka. Yule malaika akasema kwamba je, ni jambo gani la kumshinda Mungu? Mstari wa 14. Anaweza kusema kwamba je, ni jambo gani la kumshinda Mungu? Alafu wakaondoka na kuendelea kuhubiri. Wakaondoka. Ndio waliondoka wanasononeka sana, wanasema kuna watu hawajui Mungu anatuwazia. Mungu anasema najua mawazo nawazia. Kwa wakaondoka kwa sababu Mungu alikuwa amepatana na malaika wawili. Ndio maana alikuwa watatu. Alipoinua macho akaona watu watatu. Mungu alikuwa amepatana na malaika wawili. Alafu Mungu akasema, je, nimfiche Ibrahimu mambo haya wakati wanaenda? Alafu